Za jioni mabibi na mabwana, kama tulivyoongea jana, leo ni finals na tupo na majaji wetu. Ninaamini wametenda haki, na nyie kama mashahidi ambao mmefika usiku wa leo, washiriki wetu nadhani watakubaliana na matokeo. Lakini kama nilivyoongea jana, tupo na mtu muhimu sana, mkurugenzi wa kipindi cha Cheka Tu, ambaye yuko hapa pia kutafuta kipaji, kuhakikisha Kagera inakwenda mbele zaidi. Lakini mimi kwa nafasi ya kipekee nimepewa muda huu na fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa kampuni za Zachwa Investment, Bwana Joas Mganyizi Zachwa. DJ, ninaomba umlete kabla hajawaleta ma DJ, lakini mwisho, I mean kabla hajawaleta majaji, lakini mwisho wakamleta mgeni wetu mkubwa ambaye ni Coy Mzungu, naye akaja kuongea neno ama kutoa judgment yake kwa anayemuona anafaa na nani ataondoka naye. Asante sana. Tunamkaribisha mkurugenzi wa kampuni za Zachwa Investments ambaye pia ni mkurugenzi wa Rio de Janeiro. Karibu sana Joas Mganyizi Zachwa.
Habari za jioni, habari za usiku, mko sawa sawa? Mlikuwa mnasikia jamaa ananiigiza igiza hivi, alikosea au hajakosea? Hajakosea eh? Na wale wanaoniigiza igiza kwenye mitandao wanaona. Jamani, kwanza niseme kwa ufupi, mimi nawashukuru sana. Ndoto zangu ni kuwapa starehe, ndio ndoto zangu kubwa. Nadhani hapa tupo kwa ajili ya watu kupata burudani, na mimi nilikuwa ninajisikia vibaya kuona kwamba watu wanapata baridi. Nataka watu wafurahi, wacheze, waruke, wanywe bia, wale nyama. Hasa mimi ni malengo sana, lakini nawashukuru sana wale ambao wamepita 10 best, pia na wale wote ambao hasa ndugu yetu ambaye naitwa Mzungu, Coy Mzungu amekuja kuangalia vipaji mbalimbali, lakini mimi nia yangu ni kuleta vitu mbalimbali, mabendi. Nimeleta bendi nzuri sana hapa, muwe mnakuja mnaburudika jamani, mnipe nguvu. Nadhani barabara imewasumbua kidogo, lakini nimeamini kwamba nilihisi kwamba labda mtakuwa mji, lakini sasa naona mnakuja. Karibu sana, nawapenda sana, nawapenda sana. Sijui kama mnaelewa, nawapenda sana. Labda niseme tu kwa ufupi, mimi sikuwepo zaidi ya miezi 3. Wengine wanasema sijui kawaje kawaje. Mimi nipo, niko na nyinyi, msiwe na wasiwasi. Hayo ni maneno mengine ya mitandao, wengine wanasema hivi vile, lakini mimi nipo naendeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu aliniona akaniteua, wana CCM wakanichagua nikawa mwenyekiti wenu. Mimi niko pamoja na nyinyi. Nasema tukiunge mkono, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono mkuu wetu wa mkoa wa Kagera ili aweze kutuletea maendeleo. Lakini mwisho niseme, zawadi zimeshaandaliwa tayari na sisi tutakuwa tunawaletea burudani mbalimbali. Regina yuko hapa, Kasibante ni ya kwetu. Tumieni Kasibante kufanya biashara, lakini endeleeni kuja hapa muwe mnakula raha. Ni rasiha, na mimi najitahidi kuwaletea vitu ambavyo mtalizika navyo. Sitaki kubahatisha. Ndugu zangu, mnaona wale wanaopenda mpira, nimejitahidi sana kuwaletea TV muwe mnaangalia mpira vizuri sana. VIP mnapata burudani nzuri. Mimi sina mengi, nawakaribisha sana.
Nisipoteze muda. Nadhani zawadi ziko tayari.
Yeah, zawadi ziko tayari lakini washindi bado hawajatangazwa. Majaji mtakuja juu ya stage kwa ajili ya kutangazia washindi ambao wamepatikana kwenye shindano hili la Sheka Elino Lizoke.
Labda kabla hatujatangaza washindi, mimi ningefurahi kwamba ndugu yetu nani Koi na aseme kidogo, kwa sababu naye ametuunga mkono. Naomba ndugu yetu Koi uongee na wapenzi wetu. Kale.
Jamani, mambo vipi? Mambo vipi? Tumefuatilia mtanange wote wa mashindano na sasa hivi tupo mwisho kabisa wa haya mashindano ili tuweze kupata washindi waliobahatika kuongoza kwenye mashindano. Lakini walioshiriki mashindano wote ni washindi, kwa sababu confidence ya kuonesha kipaji chako ni ushindi namba 1. Hatua unayochukua kwenye kukua kwenye hicho kipaji ni ushindi namba 2. Matunda unayoyapata kwenye hicho kipaji ni ushindi namba 3. Kwa hawa watu ambao walishachukua hatua zote mbili za ushindi, wa kuwa na confidence ya kufuata kipaji chao, lakini pia kuchukua hatua ya kuja kutumikia hicho kipaji chao, leo wanaenda kupata zawadi. Kuna wale ambao wanaweza kuondoka hapa hawajapata zawadi. Zawadi kubwa uliyoipata hapa ni exposure ya wewe kuonesha talenti yako, na hiyo ndo ya muhimu. Hawa maelfu ya watu waliokaa hapa, hawa ndo walaji wa bidhaa yako. Kwa cha kwanza kabisa, kama mchekeshaji, kama umebahatika kupata jukwaa hapa ukaonesha tu sanaa yako, wewe ni mtu muhimu sana na kuthamini kwamba umeonesha kwa hadhira ambayo inahitaji hiyo kazi ya sanaa yako. Hata ukishinda ukapata zawadi, ukaenda ukalala nyumbani, bado utakuwa unahitaji hawa watu. Kwa hiyo ukiona mtu kaandaa jukwaa akakuletea watu, ina maana akakuletea dhahabu mkononi mwako. Kazi inabaki kwako kuwalisha hao watu content ambazo unazo. Kwa hiyo cha msingi sana niongee na comedians. Wale comedians ambao mmeonesha vipaji vyenu hapa leo, ile spirit ya kusema kwa nini sijachukua ile zawadi ikupelekee kufanya bora zaidi, kwa sababu unaweza ukakosa zawadi alafu kesho ndo tukakuona wewe una shine kwenye Cheka Tu, lakini unaweza ukapata zawadi alafu kesho tusikuone tena ukishine kokote. Kwa leo kama kuna muda utajisikia kwamba ulistahili kupata zawadi na hujapata, jua zawadi pekee uliyostahili kuipata ni bidii ya wewe kufanya vizuri baada ya mashindano. Mimi najua majaji wamefanya kazi nzuri na wameona washindi, na mimi siwafahamu hao washindi, lakini mimi mwenyewe tayari nina mshindi wangu ambaye nimeshamuona. Yaani huyo hata majaji wakimwacha ana tiketi yake ya ndege tunaenda naye Dar. Yaani huyo hata majaji wakimwacha,
Mpigie makofi bwana. Mshindi anapanda ndege sasa hivi.
yaani huyo hata majaji wakimwacha tayari mimi tayari kichwani ninaye huyu anaenda kuianza safari yake ya sanaa mpya. Hongereni sana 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 sana. Kwa kimfupi tuwaachie majaji wafanye kazi yao ya kutamka washindi, lakini baada ya hapo pia na mimi nitamtamka mshindi ambaye ikibahatika akawa ndani ya washindi ambao mmewatamka nyie itakuwa ni vyema, lakini akiwa hayumo katika washindi mliowatamka nyie, msifikiri kwamba nimeenda kinyume na nyie. Najua kazi yenu ilikuwa ni njema, lakini naamini kutokana na experience kuna jicho la tatu mimi naona yawezekana nyie mkawa mkuliona. Kwa hiyo nikimpoint kwamba huyu naamini akianza hii safari ya kufanya stand up comedy atafika mbali, ni kwa sababu tu na mimi nimemuona huyo, na katika washindi mliowataja wale nao tutapata washindi ambao tutajiunga nao kwenye Cheka Tu. Kwa hiyo tunapokuja hapa, tunapoileta Cheka Tu, nataka tukute wachekeshaji ambao wako tayari hapa. Lakini mkurugenzi, pia nikuombe, hapa ni sehemu nzuri sana kuwa na jukwaa ambalo litakuwa ni comedy club kwa ajili ya kuwalea comedians wa Kagera. Hawa comedians ghafla ghafla tu ukiwaambia kuna shindano waje, na hawakuwa wakijiandaa, hawakuwa na jukwaa, inakuwa ni changamoto wao kufanya vyema. Sio kwamba hamna talent, talent zipo, lakini wanahitaji jukwaa la kuwalea, jukwaa endelevu. Stand up comedy inahitaji stage time, muda wa kuperform. Wakifanya hivyo kwa mwaka mmoja, mwakani Comedy Search ya hapa itakuwa ni moto sana. Kwa hiyo ningeomba ili jukwaa lisife.
Liendelee kulea vipaji vya Kagera ili mwakani tuwe na comedy search kubwa sana Kagera. Kwa mimi nitafurahi mwakani hata Cheka Tu ikiwa inakuja ifanye comedy search ya Kagera kukiwa tayari kuna jukwaa hapa tayari.
Asante.
Hilo ni ombi langu kwako.
Labda nikuahidi kwa neno lililotamka hapa, nitawalea,
Safi. Pigeni makofi jamani, mmepata jukwaa. Haya, majaji karibuni.
tutawalea.
Asante. Bila kupoteza wakati, naomba nitumie wasaa huu kuweza kutangaza washindi wetu wa Kasibante Comedy Search. Ilikuwa kazi ngumu sana, lakini hatimaye tumeweza kufikia mwisho. Wote hongereni sana kwa kufikia hatua hii, na huu sio mwisho wa safari. Tuendelee kupambana, sawa eh? So bila kupoteza wakati, naomba nitaje top 3 ya Kasibante Comedy Search, nikianza na mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu katika mashindano haya anaenda kwa jina la Magufuli wa Kagera.
Haya, makofi kwa Magufuli wa Kagera.
Na hatimaye mshindi namba 1 katika mashindano ya Kasibante Comedy Search anaenda kwa jina la Nelson Paradiso.
Paradiso,
Niambie kitu. Mimi nimefanya hii kazi kwa miaka 8, namtazama comedian namwambia unaweza, namwambia uwezi. Na ninayemwambia uwezi simwambii kwamba ndio hauna kipaji. Kwa sasa bado. Yawezekana baada ya mwaka, miaka miwili wewe ukawa vyema, uko vizuri na unaweza kufanya. Huyu jamaa alivyoingia kwa raundi ya pili, mimi hakunichekesha. Na hadi Regina akaniuliza kwa nini umemchagua na hajachekesha? Nikamwambia kwenye stand up comedy sio kwa sababu tu umepanda umechekesha. Tunaangalia mawazo yako ni yapi. Ili jamaa lina akili bwana. Yaani anakuja na wazo ambalo anapoliwasilisha wewe unakuwa na attention ya kumsikiliza. Aongei ili mradi anataka kukuchekesha. Anaongea kwa sababu tayari ana kitu kichwani ambacho anataka kukitoa kwenye jamii. Hiyo ndo msingi wa kwanza wa stand up comedy. Huwe na kitu cha kutuambia, usije kutufanyia vituko. Njoo utueleze kitu ambacho kwa sababu we ni mcheshi kitatuchekesha, lakini tukikiangalia kwa namna nyingine kina message. Huyu jamaa hiyo kazi ameiexecute vizuri sana. Ana storyline, anakuja anakueleza kitu, unasikiliza unasema okay, yawezekana baada hajajua tu uandishi, ila huyu akijua ni noma. Na huyu kweli kazi hiyo anaiweza. Kama mnataka kuona haya maneno nayoongea sio ya bure, mimi na nyiwe tubeti tumpe huyu miaka 2 au mwakani tu tumuone huyu jamaa mwakani aperform Cheka Tu show 3 4 5, alafu mtaniambia. Kuna mikoa inatoa ma-icon kwenye comedy, lakini siku niliyoenda kuwatafuta hawakuchekesha, nikawaambia tu watu huyu anafaa. Mfano mzuri ni Eliudi. Eliudi niliwaambia watu huyu anafaa, nipeni miaka 2 3 mtamuona. Leo Eliudi hafai, anafaa. Hafai, anafaa. Nalo ametoka Kigoma, nikawaambia watu huyu anafaa, mpeni miaka 2 3 aperform hapa, huyu anafaa. Leo Ndalo anafaa, hafai? Anafaa, hafai? Anaitwa nani huyu?
Paradiso, Nelson Paradiso.
Nelson Paradiso. Jamani, Nelson Paradiso anafaa. Tumpe miaka 2 3, huyu ni star mkubwa sana Tanzania. Na leo historia kutokea hapa Rio, historia ya huyu jamaa wote tunaishuhudia ikianza hapa leo. Na niaminini mimi, tunaenda kutengeneza star mkubwa sana kutoka Kagera kwenye comedy kuanzia hapa usiku wa leo. Haijalishi imekuwaje, haijalishi anatokea wapi, haijalishi afanya nini kwa sasa, ila Mungu amemchagua na sasa inawezekana. Na hata sisi tuliobaki tusihisi kwamba huyu alivyotoka, alivyoonekana anafaa, nyie hamfai. Nyie wenyewe wakati wenu upo, Na Mungu ana mpango na nyie kwa wakati sahihi. Kwa hata nyie mnafaa, lakini muda wa Mungu sio muda wa mwanadamu. Si ndio jamani eh? Nelson, hongera sana. Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana.
Haya, makofi mengi kwa Nelson Paradiso, ndo mshindi wetu.
Halo. Ngoja niwaambie kitu. Bwana Nelson, mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa kule, roho yangu inajiuliza, yule jamaa asipokuja hapa sikubaliani nao. Lakini ukatokea, kwa kweli umefanya vizuri sana. Hongera sana, hongera sana. Hizo ndizo faida za kuwa na vitu. Huyu huwezi kujua ya kesho. Unaweza ukakuta anakuwa ni mtu mkubwa sana. Maana hizi ni ajira. Leo tayari ni ajira kapata. Hayo ndio mambo tunataka tufanye. Asante Kasibante Radio mliowaza wazo hili. Nadhani yuko wapi? Kashmizo. Kashmizo njoo. Kashmizo njoo. Watu wakufahamu. Jamani, huyu kijana anaitwa Kashmizo. Aliyeleta wazo la kutafuta vipaji cha nini ile mnaita nini? Comedy eh? Sawa, Sheka, Sheka. Huyu bwana ndiye aliyeleta wazo kwa mara ya kwanza katika redio. Lakini kawauliza hili mambo anapenda, nasema mkurugenzi utaona tulibishana sana, lakini mimi nikaondoka na hilo wazo. Kwa hiyo nakupongeza sana. Maana kila wakati tuna mambo yanakuja, watu wanaleta mawazo mbalimbali, lakini wazo hili limeletwa na ndugu yangu anaitwa Kashmizo. Sasa mheshimiwa amekwenda huyo, ndege kisha pata ajira tayari. Asante sana.
Haya, sasa mkurugenzi inabidi agawe zawadi. Washiriki wengine ambao mmeshiriki, mtasogea kidogo kwa ajili ya kuweza kukabidhiwa zawadi kwa washindi. Na nyie pia mmeambiwa ni washindi. So inawezekana si leo, lakini kibali chenu siku yenu pia inakaribia. Wale watu wa zawadi mkaribie kwa ajili ya mkurugenzi kuweza kukabidhi zawadi, na ataanza kukabidhiwa zawadi mshindi wa tatu, wa pili, alafu mshindi wa kwanza. Mshindi wa tatu ni Magufuli wa Kagera.
Lakini wakati wanakabidhi zawadi, nilitaka tu nitoe exclusive. Tunashukuru sana mkurugenzi kwa kumpongeza sana Kashimu, yeye ni initiator. Lakini kiukweli wazo la kufanya comedy search originally limetoka kwa Koi mwenyewe, kwa sababu tulipanga kufanya Cheka Tu na akasema kabla hatujafanya Cheka Tu Kagera, fanyeni comedy search. Kwa hiyo Kashmizo amekuwa initiator, lakini wazo lenyewe original limeanza kwa mwenyewe comedy mwenyewe. Asante.
Haya, zawadi Magufuli wa Kagera, zawadi anaenda kukabidhiwa na mkurugenzi wa Kasibante Radio. Huyo ni Magufuli wa Kagera, mshindi wetu wa tatu kwenye shindano la Sheka Elino Lizoke. Nataka aseme neno ambaye ndio mshindi. Sasa wakati tunamalizia, Nelson pia aseme neno kama ambavyo aliomba aweze kusema neno.
Asante. Kwa majina yangu halisi naitwa Nelson Theonest Rwemigira, jina la kazi Paradiso. Kwa nini nimejiita Paradiso? Nimejiita Paradiso kwa sababu nahitaji kuwapa raha wa Tanzania na nje ya Tanzania pia. Na nilishajigundua kwamba ni mtu wa raha, ndio maana wasipendi ukorofi katika maisha yangu. Lakini pia wakati asubuhi naamka, juzi nilimwambia Mungu, mimi hakuna imani ninayotegemea zaidi ya kutegemea wewe. Hivyo basi nitakapokuwa nimemaliza kushinda, nilianza kuona ushindi. Kwanza kabla sijafika huko, niliwahi kumwambia jamaa yangu, huyu ndiye amekuwa mdhamini wangu katika kuchukua fomu. Nikasema anahitaji kama mzee Mganyizi anaandaa mashindano ya kiasili, hatukumbuke na sisi wasanii.
Tuna ndoto ya kufika mbali na kuona mwanga wetu wa maisha. Nikasema lakini kitu ambacho nitafurahi siku moja ni kumuona ninakumbatiana na Coy Mzungu, ni ndoto zangu kubwa. Nimegundua ndugu zangu wana Bukoba, ishi katika vision. Ndio maana wanawaambia watu kuna vitu vinne lazima vikuongoze. Jambo la kwanza, lazima uwe na future, dream, mission na vision, kwa maana ya ndoto, maono, mipango na uwe na mawazo pia. Niliishi katika hilo, nilimuona Coy Mzungu siku nyingi sana, na nilianza kumuona TX Dura. Mpaka hapa nilikuwa nawaambia watu hapa wanaweza kuwa mashahidi. Nikawa nawaambia ise, anza kujiona unapaki gari na TX Dura pembeni. Kuamini. Lakini leo nilitaka kuingia na ujumbe mmoja, nikasema nilitaka nianze nao mapema, nilifikiri atakaa pale, kwamba mimi simuoni kama Chief Coy tu, naiona ni tiketi yangu ya kwenda jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Nilianza kuiona hiyo, lakini asubuhi ya leo nikamwambia Mungu, nikasema nikishinda kuna wimbo nitakuimbia kwenye jukwaa la Rio de Janeiro Bukoba Manispaa. Ninaomba ni uimbe wimbo huo. Nisipouimba Mungu anaweza akanizuru sana, kwa sababu nimeweka agano toka asubuhi. Kama kuna mpiga kinanda anaweza kunigusia kidogo,
Baraka. Baraka, Baraka chap.
naomba mnigusie kinanda kidogo. Wimbo ni wa kawaida, unajulikana.
Oh yeah, Baraka chap chap chap.
Unaimbwa amenitendea, amenitendea, nani Emmanueli amenitendea.
Emanueli
Naomba mpiga kinanda samahani tafadhali. Amenitendea Yesu, amenitendea, nani Emmanueli amenitendea. Yeye wa ajabu, wa ajabu, yeye wa ajabu, wa ajabu. Amenitendea leo, amenitendea, amenitendea Yesu.
amenitendea, amenitendea.
Nani Emmanueli.
Emanueli amenitendea.
Ameniosha umasikini leo.
Haya, asante kwa
Amenitendea, amenitendea, nani Emmanueli amenitendea.
bana, huyu ni mshindi, ana furaha sana, anaweza akaimba mpaka kesho kwa sababu ana furaha kinoma noma, si ndio? Bana Nelson, umetisha sana, hongera na ushindi, na tukutakie kila la heri kwenye safari yako ya kwenda Dar es Salaam.
Asante sana fundi mitambo. Tuko pamoja, tuko Mwaganda kasa Kasibante.
Asante sana kwa kuwa mshindi. Burudani ndio kitu ambacho kinafuata. Mnataka kupa DJ Superstar yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha watu wana enjoy, lakini DJ Superstar dakika moja, kwa sababu shindano limemalizika. Je, ambao mlikuwa mnatusikiliza kupitia 88.5 Kasibante, bana, mmetisha sana. Endelea kuisikiliza radio yako. Nikukumbushe tu kwamba shindano hili limekamilika leo na mshindi tayari ameshatangazwa. So endelea kuisikiliza 88.5, lakini pia shout kwa Matuka.
Na mguu piga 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 statue na kulike na kumaka kama tatu.
Oye, hello, hello, DJ, DJ, DJ. Fata taratibu basi ndugu yangu, au vipi eh? Ah, yeah. Mshetina, Mshetizi. Njoo.